Tumekutana na Pacho Mwamba kwenye uzinduzi wa filamu ya Kashinde. Brother, heshima yako.
Marhaba.
Nataka kufahamu.
Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Ndio jina langu ambalo limejulikana sana na ndio jina langu kabisa, Pacho Mwamba Tajiri.
Au sio?
Yes.
Kwenye Kashinde umeplay part kama nani?
Kama bosi wake Kashinde, baadaye kuwa mume wake Kashinde.
Au sio? Nataka kufahamu kwa kipindi gani ulipumzika kidogo filamu zenu umerudi tena na Kashinde?
Nimepumzika kwa muda mwingi kwa sababu wale watu wote wanakuja kusubu kazi, kila mtu anakuambia naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Sasa unajiuliza utasaidia watu mpaka wapi? Na kazi yenyewe zingine zilikuwa haziko serious. Nilivyoitwa kuhusu Kashinde nikaona kuna wasanii wengi wazoefu na kuna serious, nikaamua kufanya.
Au sio?
Yeah.
Nataka umpe asilimia mtazamaji ili aweze kuvutika na kuhamasika kuweza kuitafuta Kashinde au kuja kwenye siku ya uzinduzi aweze kujionea live.
Ni filamu nzuri inafundisha sana sana kwa wanawake ambao nafikiri kuna kazi specific kwa wanawake na kwa wanaume sio hivyo. Waangalie, watizame, watafurahi, kuna mafundisho mazuri.
Tuishie kwa Kashinde, turudi sasa kwenye maisha yetu ya kawaida. Rais Pacho Mwamba kutoka FM Academia.
Naam. Naam. CP Academia.
Au si CP Academia.
Yes.
Nataka kufahamu sasa hivi tukio umetawazwa au umekuwa rais ni takriban muda gani?
Mwaka.
Mwaka sasa. Nataka kufahamu maendeleo ya wananchi wako pale ndani, changamoto na vitu ambavyo umekutana navyo au labda mikakati yako mipya ni ipi na ipi?
Changamoto kama vile wanamuziki sometimes unajua wakishapiga maji usumbufu, lakini tunapambana, tunaenda na tusharekodi album yetu audio basi nyimbo kama 6, tunataka tumalize nyimbo nyingine 6, then tuzindue video na album yetu mpya inaitwa Fiko Fiko Fio.
Story ambazo ziko mtaani wanasema kwamba dansi kidogo imeshuka kwa sababu wanapiga viingilio bia, dansi haipo. Nataka kufahamu au kusikia neno kutoka kwako ukiwa kama rais.
Kiingilio bia, lakini mimi sitalipa hela yangu. Tena sasa hivi watu wanapata hela kwa sababu gani? Bei ya kinywaji inaongezeka. It means kwamba hela zinaingia.
Mmekaa kama marais wawili mkapanga mikakati kuhusiana na bendi ama dansi ama vitu vingine, hususan sasa hivi uko na bendi yako naye ana bendi yake.
Yeye anasema rais wa milele. Tutafanya sasa.
Itabaki kuwa wa milele.
Yeye anasema rais wa milele. Rais wa milele, tufanyeje?
Nataka kufahamu sasa kutoka kwenye bendi yako, ngoma gani mpya wapenzi wa dance wawe tayari kutaka kuja kuisikia?
Fiko Fiko Fio.
Fiko Fiko Fyo. Kwa lugha kabisa ya Kiswahili, Fiko Fiko Fyo, labda ya maana yake nini?
Ni Amina Kadala.
Amina Amina Kadala.
Yes.
Kidogo sasa hivi Pancho sijakuzoea kwenye ile mitoko yako ile pamba zile zenyewe kabisa. Sijajua kwamba kidogo fashion ile imepitwa au kidogo unaona umetoka kule ama ni nini ambacho kimepelekea kidogo yule Pancho Mwamba wa kipindi cha Kanumba sio ambaye namuona sasa hivi.
Kwanza kulingana na hali ya hewa, uweze kupiga suti, wenyewe unaona tuna sweat. Na pili kidogo nimepunguza kulingana pia na umri. Zamani ilikuwa ni ruka ujana. Sasa hivi na watoto lazima wasome. Wewe tena mtoto 600,000 ununue suti. Lazima ulipe ada, si unajua?
Kwa sasa hivi suti yako ya bei rahisi au bei kubwa kabisa ambayo unanunua kutokana na uzee na watoto wanataka kusoma na kama kiasi gani?
500. So, unajua zamani kwa kila Jumamosi unanunua. Sasa hivi hawezi tena kufanya hivyo kwa sababu ya familia.
Vipi kuhusiana na mambo fulani ya kupakapaka? Pancho sio mtu wa hizo.
Havinihusu kabisa.
Kwa nini labda?
Sio hulka yangu.
Sio hulka yako. Vitu gani sana unapenda wewe? Yaani bwana kitu fulani unapenda unapata faraja, unafarijika sana.
Mimi nafarijika sana nakula pizza, kulala, kuna wine yangu nyumbani, whisky yangu. Mimi siendagi klabu. Nikienda klabu labda nimeamka usingizini, nimechoka, naenda kuchungulia kurudi, lakini sio na rafiki yangu fulani, sina rafiki wa hivyo. Mimi rafiki zangu watoto wangu, TV sana chumbani nalala, basi na kazi yangu.
Au sio? Mimi nikushukuru kwa time yako. Alikuwa Pancho Mwamba rais mwenyewe kabisa, ametuambia faraja zake, lakini pia mikakati ya bendi yake mpya. Pia ameizungumzia Kashinde, filamu ambayo leo ilikuwa inazinduliwa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.